Hatupo hapa Kandwi kwa kama nilivyoeleza jana, ratiba yetu tumeanza leo. Leo tuko Kandwi kwa ajili ya upandaji wa miti ya kusherehekea miaka 60 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimesikia wenzetu wa kutoka ZanRoads walipozungumza, sitapenda kurudia, lakini lengo ni hilo, kushirikiana zaidi. Lakini wakati tunashirikiana pia tunatekeleza maagizo ya viongozi wetu kama alivyosema Dr. Samia Suluhu Hassan. Yeye ni mshabiki sana na mpenzi wa upandaji wa miti mazingira. Tumemwona hata aliwahi kuja hapa Zanzibar. Dr. Hussein naye ni mshabiki katika mazingira. Kwa tuko hapa kuendelea na programu yetu. Nashukuru sana wenzetu kutoka ZanRoads kuitikia wito wetu, wamekuja na tuko nao pamoja. Kwa ni matumaini yetu kwamba tutaendelea kutembelea maeneo mengine na sisi tutakwenda kwao, tutakwenda kutembelea ili kuimarisha zaidi undugu. Kwa nawashukuru sana nyinyi waandishi wa habari kwa kutusupport, na tunaendelea kuwa na nyinyi ili kuelimisha jamii. Mwenyekiti keshazungumza mengi nini faida ya kupanda miti. Sitaki kurudia, lakini ni pamoja na kupanda miti ya matunda. Sisi tumepanda miti ya matunda hapa. Kwa baada ya miaka mitatu hapa, mtu akija hapa anakuta kuna masheli, kuna madafu, atapata matofaa, parachichi, michungwa. Kwa tumepanda miti ya matunda kama alivyokuwa anapenda marehemu Abeid Amani Karume. Alikuwa anapanda zaidi miti ya matunda ili watu wapate kufaidika. Lakini pala pamoja na function anazozungumza mwenyekiti wetu. Kwa hiyo ni jambo la kufurahia, lakini tuseme tu isiwe kwa zoezi liishie kwetu, lakini hata wananchi binafsi ni vizuri kuwa wanapanda miti, kwa sababu miti ina faida nyingi ambazo zimeelezewa, lakini pia miti ni uhai wetu. Sisi tunatoa carbon, yenyewe inatupa oxygen. Kwa miti ikawa mingi, tutakuwa na oxygen nyingi, hata yale maradhi ya nyemelezi tuyapate, kuliko tukakata miti alafu pandi joto jingi, unaitafuta oxygen iko wapi? Lakini miti ukiipanda ndio tunayo. Lakini faida nyingine utapata matunda, utapata kivuli, mvua itakuwepo, haishi. Kwa na wananchi wengine, kwa jamii, sio kwa ajili tu ya sisi au maeneo mengine ambao wanajisajilisha, lakini leo ni zoezi kama tabia. Manake mtu anapoona kiwanja chake angalau awe na miti miwili mitatu ambayo haitaathiri eneo jengo lake, lakini atapata matunda, atapata oxygen. Asanteni sana.